Shalomu wapendwa, niko hapa natumika kazi, lakini jana wakati niko na rekodi yale ambayo tulikuwa tukizungumzia kuhusu watu ambao hawapendi kutumika kazi ndani ya majamaa, wasitegemee kazi za bandugu yao, vyombo vikakatika. Ya basi nilikuwa nikikimbilia mkazi, njoo hapa niko natumika, nasikia yale maneno yananijia tu tena. Mimi nasema sitangoja tena nijitayarishe, lakini acha niyaseme. Tunaamini ya kuwa Mungu atatusaidia sana, maana wote yeye awapendao huwakemea na kuwarudi. Mungu atubariki sana. Usitegemee mali ya ndugu yako. Mali ya ndugu yako siyo yako. Utajiri wa ndugu yako siyo wako. Lazima ufanye kazi, lazima utumike kwa mikono yako, kwa akili yako, maana Mungu tayari ametupatia vyote. Ametupa akili ya kufikiri, ametupa mikono, nguvu ya kufanya kazi. Mali ya ndugu yako siyo yako, lazima utumike kazi. Na mwisho na mwisho, ule kaka inaweza fika anachoka, anashindwa kukusaidia pale, inaanza kuwa mihali. Oh, hanisaidi yake juu ya hivi na hivi, unaingia na chuki, na ile chuki ikifika unaingia na wivu, na ile wivu ikifika pale pale unaanza ingia mu vitu vingi vingi. Oh, acha tu elimine, acha tuwe.
Ninahimiza watu kama vile mjakazi wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Siwezi nikajiangalia wala kukamata yale ambayo yananihusu, hapana. Lakini natangaza haki ya Kristo, natangaza ukweli kabisa, na najua ukweli mara unaumiza, lakini baadaye unaponya, unasaidia, unajenga. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu hakuwake na upendeleo. Mungu hana upendeleo, na neno lake ni kisu. Maandiko yanasema iko couteau à double tranchant. Kisu inakata ngambo na ngambo, ya kukata ngambo na ngambo. Ni kama hii kidole inakuwa kama vile unanyoshea mwingine, lakini ikubwa nayo inakuangalia wewe. Najua wa moja ndiyo maneno ambayo tuliyoyazungumza yangewavunja moyo wala yangewaumiza. Hiyo ni kawaida, ni normal. Na wengine wangekuwa wamefurahi, ndio waambie hivi na hivi, ni normal. Lakini tujue ya kuwa Mungu hakwake na upendeleo.
Ndiyo ndugu zangu, na wasalimu tena katika jina la Kristo. Jana tulikuwa mtandaoni, lakini vyombo vikajikata, yaani vikakata maneno tulikuwa tumekusha zaidi kusema. Tuliona tuyakumbushe tena, tusiachie hapo, tuyakumbushe kuhusu jambo hili ambalo tuko tunahimiza watu kufanya kazi. Wale walio na nguvu wafanye kazi, wale walio na nguvu ya kufanya kazi na wasiifanye. Tunaendelea kuwaonya tu, na hakika tutapiga kengele, tutapiga kengele, tutawaambia bila kujizuiza. Ingelikuwa watu wangemjua Mungu kikamilifu, ingelikuwa majamaa zinamwogopa Mungu na kumpenda, hakika tungeishi maisha mazuri, tungeishi maisha ya mzuri kabisa. Lakini jamaa nyingi, watu wengi hawamwogopi Mungu. Jamaa nyingi wanaishi katika hali ya ushirikina, wanaishi katika hali ya uchawi, wanaishi katika hali mbaya, na ndio maana inaanza waletea wivu, wanashindwa kutumika kazi, na wakipewa watumike kazi hawaifanyi sababu tu ya roho mbaya na sababu tu ya chuki. Kama tunaendelea kusema jambo hili ni sababu tumeonyeshwa mengi, tumeona mengi. Nakumbuka wakati uliopita nilikutanana na ndugu moja alikuja kuniona nyumbani kwetu Afrika. Anakuja ni baba tu, jeune papa, anaingia nyumbani kwangu, nyumbani kwetu, anaanza kunieleza maneno mengi mengi ya kuniambia kwamba hajui watoto watakula nini, alitoka kunyumba iko natafuta vya kupatia watoto, anakosa kabisa, hajui watoto atawapatia nini.
Sikukuwa namuelewa, namwona baba mzuri, mimi sikuwa namjua sura yake vizuri. Akaniambia kama niko tena kidogo nimsaidie. Sikuelewa, lakini Mungu alinijalia ile neema, nikiwa na kitu nakuwa najitahidi kugawanya, kusaidiana. Basi kaambia waliokuwa pale, mumutengenezee, mumupe mchele, maragi, mumufanyie furushi ya chakula, mumupatie. Walipompatia, aliporudi nyumbani kwake, nikawaeleza, nikawauliza huyu baba ni nani? Mbona mimi simjui? Bakaanza kuniambia ni fulani, ni fulani, ni fulani. Alikuwa na kazi nzuri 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 sana kwenye ONG. Balimbebaka kumafasi zimwevi, alikuwa anaenda tumika kabisa, alikuwa na kazi mzuri, lakini huko akili yake karuka, njo alishakuwa tu hivi hivi, hawezi tena akatumika, kazi kaisha. Unaona hayo mambo, batu mumajamaa banayala na machuki, mafitina, mabuchawi, manini, njo banakuwa banatesa bengine, banakuwa nasikilia bengine wivu, lakini bangikuwa banatumika kazi, bangikuwa banatumika, na kama habapati kazi bana créer, batu kuwa bana créer, bana investir, donc bana unatafuta tu kazi yako tu ya, kidogo tu pamoja na Mungu, Mungu anaibariki. Unaanza hata na kidogo, hauna hata haja ya mtai ya mkubwa, hauna haja hata mara ya mtai, kidogo tu pamoja na Kristu unaweza ukainuliwa. Lakini ile kubakia kunyumba, ile kubakia kuanza kuangalia wengine, ole ujiangalie we peke, inaanza kuletea wivu, chuki, fitina. Unaanza sikilia na batoto ya wengine na batoto ya bengine chuki, na utajiri na mali ya bengine chuki, na kidogo hata ya bengine benye biko nayo chuki, unaweza kusikia chuki. Mara unashindwa kwenda kumasomo. Nakumbuka majamaa zimoja zinafanya iwezekanayo zisomeshe batoto ya bandugu yabo, banakuwa na batumia pesa mwende kumasomo, lakini unakia kutana kumbe bamoya habaendake kumasomo. Wale wengine kwenda kumasomo ndio inakuwa mapombe, inakuwa banamuke, inakuwa mamimba, maki bitu wenye habieleweki kabisa. Kisha baadaye oh, hivi na hivi, oh, habafanyiki hivi na hivi, oh, hivi na hivi. Batu habana shukrani. Kama vile maandiko nasema siku za mwisho batu batakuwa habana shukrani. Kuko batu banajitoa, habalali juu ya jamaa zabo, biko banabasaidia, banafanya hivi na hivi, lakini bajamaa habana shukrani, habatosheke, habafurahi. Bengine batafanya nini? Ndiyo, na kuko bengine ba majamaa benye habasaidie bengine. Kama vile nilikuwa nikisema kuhusu mjane mwanamke akiachwa. Ndio kuna wajane mara wa baba wanabaki na watoto. Jambo hilo sio rahisi. Mama ametangulia, umebaki na watoto, hakika sio rahisi, na ndio maana tunawahimiza watu kwa naombea wajane, sio rahisi, na kwa baba na kwa watoto, zaidi kwa watoto, sababu mara kukia baba wa baba wakibaki wajane, wala wao wanakuwa na urahisi wa kutafuta wengine wanawake, wanakuwa na urahisi wa kuoa sana, tofauti na wamama. Ndio nao wanaolewaka wamoja me, lakini haikuwake kama vile wababa. Wababa wanakuwa na urahisi wa kupata kabisa wake. Sasa kwa bahati mbaya kuna wale ambao wanapata wake wa roho mbaya ambao watasikilizana na watoto, inakuwa vita kila siku, na hapo baba mjane anakuwa na huzuni, roho yake inavunjika. Na kuna wale ambao wamepata neema, antuka wamepata wake wema, Mungu anawasaidia kwa msaada wa Bwana, wanaendelea na hizo jamaa. Sasa kuna wa baba wajane ambao wanabaki, mara wanakuwa wanashindwa. Wakati yeye mama alikuwa mke wake alikuwa akisaidia belle famille, alikuwa anasaidia jamaa ya mke wake, lakini wakati mama naenda inakuwa kama vile ile jamaa haikuwaki tena. Wababa wamoja wanasahau ile jamaa, wanasahau ya kuwa wako na damu, wako na wale watoto wa ile jamaa, wanasahau ya kuwa walikuwa wakipenda yule mama, wanakuwa wanasahau. Kwa hiyo tunahimiza watu tusaidiane dans la mesure du possible, tusiachiane, tuchukuliane, lakini wale wavivu, wale ambao wangali vijana, wangali na nguvu ya kutumika, wako wanaachia Exprès wanaacha aseme aweze wakatumika kazi sababu ndugu yabo iko na hivi, shangazi yabo, muyomba yabo iko na hivi hivi na hivi. Ile bandugu kama mnasaidiaka bavile bamingi mubaachi, sababu bamingi banazoea mubaya na banazoeshwa mubaya. Unamtumia pesa ya kusoma anaikula, kisha nakwambia tena oh, zilipotea, oh, baliziiba. Unamtumia pesa olia aende kumasomo, anaanza kuzihonga wanawake. Unamtumia pesa afanye muradi fulani, oh, baliziiba. Ndiyo, binaweza kuwa ni kweli waliziiba, na bengine bya mingi ni bongo kabisa, kudanganya wengine. Tuache njia zile, haziko mzuri, ni zibaya kabisa. Bengine banasumbuka abalali, bengine banasumbuka biko banatumika busiku na bengine mchana, habana pause, banajikaza kwa nguvu zenye Mungu alibapatia, banatumika ili basapoti bengine, lakini zenye ukutumikia unaikala tu uko nasumbua bengine, haiko mzuri. Na maandiko yanasema asitumika asile. Mwenye apendi kutumika basi kwa banamupa, banamuacha. Mwenye apendi kutumika, unaweza kuwa una batu mingi mulupango, ba mingi munyumba, lakini zaidi mafasi yenye kuko mamaji zinakosekana munyumba, lakini unakuwa unaona mchana mzima mnyumba hamna mai na mai likia kurobine kama busubuhi busiku, lakini hakuna hata mwenye alienda kushota. Inakuwa ile wanasemaka mkibembe seka, fulani akufanya na mimi sikufanya, fulani akufanya na mimi sitafanya. Hayo mambo sio mazuri, tuyakemee kabisa. Buvivu tubupingi. Buvivu ni instrument. Buvivu ni chombo ambacho shetani anatumikishaka. Tuache uvivu. Maandiko yanapinga uvivu na mimi naipinga maradufu kabisa. Tuache uvivu. Asiyetumika na asili, asipenda kutumika, msiko mnamsaidia, msiko mnampatia. Wale unamtumia franka anazibeba mpombe, muache zikuzoesha watu kuwatumia franka zibiko wanacheza nao, mupatie watu wenye banaweza bakazi nenepesha, bakazi develope, bakasaidia. Muzitumie hata basi mayatima na wajane, ke kutumia mujamaa batu wenye habana shukrani, haina mzuri. No, mimi najua mingi batanisirikia, batanichukia, lakini ni hivyo bandugu yangu, ni hivyo kabisa, sio vizuri.
Ndiyo, nakumbuka mzee moja alikuwa akiniambia ya kuwa niko nashangaa na kizazi cha siku hizi, nashangaa kabisa. Unaona hawa watoto wenye wako hapa, nimesomesha wazazi wao, pia tena wao wamenitumia tena watoto wao, mimi tena njo niwashughulikie. Na mimi nimekwisha kuchoka, nimekwisha kuchoka. Ndugu zangu, mambo kama hayo Mungu angetusaidia atujaze. Tumuombe Mungu atusaidie atujaze hekima. Tusiwe tunakubali kujibebesha mzigo ambayo mara hatutaweza, wala kufanya kazi na manunguniko. Ukikubali kusaidia, ukubali sasa kwa moyo, isikuwe kama vile unashurutishwa. Na wale ambao wanatamani wasaidiwe, wao wanajitia mara kuna nafasi ya wengine. Huyu hataweza, amekwisha kuchoka, tena kumbebesha wengine mzigo haiko vizuri. Mungu wetu atusaidie jameni, atujaze hekima kungambo zote.
Na tena ingine naweza nikasema tuwe watu wa shukrani na tuwe watu tutafute uso wa Mungu. Mungu aongoze maisha yetu, atujaze hekima na maarifa, tutaishi kwa amani na salama. Maana maandiko yanasema ni vizuri kama ilivyo vizuri na ya kupendeza watu wakae pamoja kwa amani, kwa salama. Ni vizuri sana. Bademai bapendane na bademai benzabo. Unapendana na bibi, unafurahia bibi wa kaka yako, bibi ya kaka yako anakufurahia, munaishi kwa amani. Ndio baro mbaya abale banakuaka tu me haife kuangalia ile, wewe fanya tu mema yako, fanya ile ambayo unaweza. Ba mamukwe na bali kazi, tupendane bandugu. Mwali kazi na mamukwe yako mkamate kama vile tu mama yako. Mungu akupatie ile roho, sababu ni neema. Uombe Mungu akupatie ile roho kama vile Ruti. Ruti ni mfano mzuri sana ndani ya Biblia. Ruti ni mfano mzuri sana ndani ya Biblia. Ruti mama ya mume wake Ruti mume wake akakufa. Ruti alikuwa na mamake mkwe. Mamake mkwe mume wake akakufa. Ruti bwana wake akakufa. Tunajua na Orpa naye, lakini hatutasema habari za Orpa. Lakini alipokufa, alipofariki, mamake mkwe akamwambia, sasa bilishaisha, wende kwenyu basi, kuna saa uolewe tena, mimi siwezi tena kuzalia mwanaume wala wala. Akasema mimi siwezi nikakuacha, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Hakika tupendane. Na tulikiona baraka ambazo Ruti alipata huko mbele kupitia mamake mkwe. Ndiyo, mtu yuko huru, akiachwa anaweza olewa na mwingine, maandiko yanasema akipenda anaweza bakia hivyo, akipenda anaweza gangania mamake mkwe, na kama anaenda olewa ingine fasi asisahau mamake mkwe, amukumbuke na mama mkwe pia. Lakini unaona mama mkwe ba mingi kusema bali kazi yabo kusemana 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 kusemana, kubatakia hata mabaya, kutaka hata batoto yabo baachane. Na kuko bali kazi nabo bakusema, oh, mama mkwe msimuoneshe hata batoto yangu, mama mkwe hivi na ile yote tuiache, haiko mzuri bandugu. Nakuwa namshukuru Mungu sana kwa mamangu aliyenipatia mama anayezaa mume wangu. Huyo mama nampenda sana. Yaani mama mko hautamtosha kwa maneno. Hautamtoa kwa maneno. Kwanza yeye alikuwa anaenda kila wakati kumapambazuko kuniombea. Na akisha niona ananitia moyo, asema mama ubarikiwe, maombi yako ndio natuweka, ujikaze kuomba. Maanake yani sijui, namfurahiaka sana. Na mimi najua na ananipendaka sana. Kwanza anapendaka tuwe na maanake sijui, ningetamani bengine nabo benye abana ba mamukwe bazuri baombe Mungu abadilishe roho ya baba mama bo mukwe, na benye abana bali kazi bazuri baombe Mungu, na pale tutaona baraka za Mungu. Ni ile ndugu zangu, ilikuwa kuhusu jamaa. Jamaa tupende Mungu, tumuogope na tumtii, tuishi kwa amani na salama. Ndiyo tusaidiane, lakini benye banafanya express buvivu ili basitumike kazi, banze bakire biko banaloga, biko banaiba, banafanya nini, baache zile njia, haziko vizuri na bezi bakafanyikiwa. Hata uloge mwenzenyu, nishaona benye niko naona habiwezi hata semekana, na siwezi hata baonesha mafoto, niko na za ajabu mavideo, batu biko naanza tupiana milonge, unaenda tesa mwenzenyu, unaenda mutesa, wewe uko na amani gani? Unapata raha gani? Mwenzenyu akikufa, unadhani unje utarizi nyumba yake, utarizi mali yake, but hakuna, uko unajitesa bure. Hiyo ni ujinga mtupu ya kuanza kutupiana mabulozi. Bujinga, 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 tuache, tuache kwa jina la Yesu kabisa, na bishindwe, bulozi bushindwe kwa jina la Yesu. Batu bageukie Mungu, batu watafute uso wa Mungu, majamaa zitafute uso wa Mungu, na tutaona baraka kama ilivyo vizuri na ya kupendeza watu waishi pamoja kwa umoja. Hapo ndipo kulipo baraka za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Niliona niendeleshe sababu jana nilikuwa nikisema inazimika, hata kama niko mkazi. Jameni, niliona niwahimize hivi. Mungu awabariki.